Sasa nimekuja kwako Mungu. Kuna madai ya kweli na kuna madai ya uongo. Sasa nimesimama. Kama kuna madai ya kweli, nasimama na Zaburi 103 mstari wa 3. Unisamehe kila madai ambayo shetani ameenda mbele ya Mungu na kupeleka madai mbele ya Mungu. Leo niko mbele ya Mungu na hata shetani hapa, nataka nimwambie ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Hayo madai yake nayachukua na kuyarudisha juu ya kichwa chake katika jina la Yesu. Sawa sawa na Yohana 20:23, kila mshiko niliyowekewa unaondolewa juu yangu duniani, mbinguni, milele. Mathayo 23 mstari wa 4, ewe shetani, umeniwekea mishiko yamenifanya nisiwahi amuka. Yesu alilipa. Yohana 19:30 alisema imekwisha. Sasa kuanzia siku ya leo ninaamuru kila madai, naamuru kila madai ambayo shetani kila mara amekuwa akidai afya yangu, amekuwa akidai ndoa yangu, amekuwa akidai nyumba yangu, amekuwa akisema nimefanya haya na haya. Nafuta sasa, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kila masingizio ambayo yamefanya shetani, yamempa mamlaka ya kunitesa, yamempa mamlaka ya kunitesa. Leo nimekuja mbele ya Baba yangu kwenye kiti cha neema, ninatubu na mwamuru shetani na mapepo yako uliyaweka ndani ya mwili, na amuru yaondoke kwa mamlaka niliyopewa, na amuru yaondoke kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa, na amuru iondoke kwa jina la Yesu. Kila mashtaki yaondolewe, laana, magonjwa, dhambi, na amuru yaniondoke. Sema kila uongo wako na kila ujanja wako na vitina vyako unanichochea kati yangu na ndugu na dada, ati nimkosee dada, nimkosee ndugu. Nimejua we shetani, toka katikati yangu, toka katikati yangu. Mimi sikuumbwa na wewe, mimi niliumbwa niishi maisha matakatifu. Mimi naishi maisha matakatifu. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi mwenye moyo safi. Mimi ni mwenye moyo safi. Zaburi 24 mstari wa 3 na 4. Mimi mwenye mikono safi na moyo mweupe, moyo msafi. Mathayo 5:8. Heri wenye moyo safi. Mimi mwenye moyo safi ninakuamuru adui na uongo wako na ujanja wako. Kila mara umekuwa ukiniambia, kila mara ulikuwa unanidanganya, ninakuamuru kwa jina la Yesu, ondoka. Acha nikuimbie sifa. Unajua Mungu anaweza kuambia amka uombe, na shetani akwambia lala.
Anakuambia fanya kitu fulani, na shetani anasema ngoja kesho. Anakuambia toa hii, unasema sitoi, natoa kesho. Kumbe ungetoa siku hii ungebarikiwa. Anakuambia enda funga na kuomba, sema nasikia njaa. Anakuambia utaenda wiki ijayo. Hiyo ni sauti ya shetani, na hiyo ndio imefanya watu wa Mungu sema kuanzia leo hii nitatii sauti ya Bwana inayoniambia nitende mema. Hii sauti ya pili ya shetani ninaamuru, sitamtii shetani tena, sitamtii shetani tena, sitamtii shetani tena. Ewe shetani na mapepo yako, nitakuamuru, toka kwa nyumba yangu, toka kwa mwili wangu, na uende milele katika Yesu. Mungu, nitatii sauti ya Bwana. Kuna watu hapa wengine Mungu amewaambia wafanye kitu fulani, shetani amemwambia hapana. Ukifika mbele za Mungu, Mungu atakwambia ulitii, nilikwambia ufanye kitu fulani na wewe ukakataa, sasa unifai, ondoka hapa uende. Wangapi ambao Mungu amewahi waambia wafanye kitu fulani na wakatii sauti ya shetani? Wainue mikono tuwaombee kwa neema ya Bwana. Tuwaombee. Mungu anakuzungumzia tu vizuri, lakini wewe unasema Yesu, ukifa saa hii na kufa saa hii, hilo peke yako, hiyo dai peke yake, hiyo moja itakwambia ondoka. Unakumbuka Mathayo 25, wale wanawali watano na wanawali wengine watano, wale ambao hawakuwa na mafuta, mlango ulipofungwa ulifunguliwa tena, eh? Sasa ulifunguliwa. Kwa hivyo Mungu akikwambia fanya jambo, amuka. Akikwambia enda Kalvari, enda. Akikwambia enda onya dada fulani, nenda umuonye. Usipomuonya damu yake itakuwa juu yako. Akikwambia nenda, usiulize maswali ndendaje, maana Mungu ametaka utii. Lakini mara nyingi tumemtii shetani. Sema leo hii, shetani, nimekataa kutii sauti yako. Nisema ninatubu kwa sababu nilimtii shetani. Bwana ameninenea mara nyingi, lakini mimi natii sauti ya pili inaniambia usifanye vile ilivyo. Leo kulingana na hiyo sauti ya pili, leo natoka kwa hiyo sauti ya pili. Bwana nisaidie niweze kutii sauti yako, niweze kuelewa sauti yako, maana sauti yako inaniambia nifanye hivi, sauti ya pili inasema hapana. Acha nikuombee tumalizie hapa. Inua mkono, neema ya Mungu ikusaidie. Mimi najua kuna watu hapa Mungu amewaambia, amewasukuma, lakini sauti ya pili inakuja na nguvu. Mungu kanisani, nimechoka sana. Siwezi sema kwamba sio peke yako. Hata mimi kuna siku moja Bwana aliniambia amka.
Bwana asifiwe. Wakati tulikuwa tunasifu, Bwana alikuwa ananiambia kanisa linastahili kutubu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikawa naona labda ni wakati umeenda ama nini, wacha kanisa tuinuke tutubu, kwa sababu ya mambo ambayo inaendelea kanisani. Tumejifunza kwa vikundi ambavyo havifai. Tumeongea juu ya kanisa, juu ya watumishi wa Mungu. Umeingia mahali ambapo hapakutakikana wewe kuhusika. Naomba tusimame tuweze kutubu, halafu tumalizie na
Kabla nijasema hivi, kuna mtumishi wa Mungu nilikuwa naongea jana juzi na wapendwa wengine, alikuwa anahubiri injili ya alikuwa anahubiri injili ya ufanisi peke yake. Hakuna siku aliambia kuhusu utakatifu, hakuna siku aliambia watu waokoke, hakuna siku aliambia watu tubu, hakuna siku aliambia watu Yesu. Alihubiri injili ya ufanisi dunia mzima. Tungemuita hapa angehubiri ufanisi pekee. Yesu alimtokea akamwambia, unaharibu watu wangu. Hao wote watapata ufanisi hapa duniani, mbinguni hawataenda. Ndugu hakujua, kumbe alikuwa ameingia upande mwingine. Yesu akamtokea, alitubu, amefungua kanisa lake kule Amerika, anaongoza watu kutubu kwa sababu alipoteza. Siku hizi kwa hiyo mahubiri yanaendelea. Sikwambia ukweli. Siku hizi mahubiri yanaendelea. Yesu akamwambia, okay, umepoteza watu wangu. Nimekuja nikiwa kanisa, nimesikia mambo mengi yamesababisha nimekuwa najisi mbele ya Mungu. Ee Mungu nisamehe. Natoka kwenye vikundi, watu ambao hawana huruma, wanatoa uchi wa kanisa na kuongea, wakafanya nami nikaninajisi. Baba, natubu, nisamehe. Mara nyingi Mungu umeniambia nitubu na kataa. Mara nyingi umeniambia nitende mema na kataa. Mara nyingi umeniambia nikuje niombe na kataa. Mara nyingi umeniambia niende nionye watu na kataa. Mara nyingi nimeambiwa niende Kalvari nifunge na kuomba kwa ajili ya kanisa na kataa. Ee Mungu nisamehe. Nimekuja nikiwa kanisa la Kristo, dunia mzima na Kenya na Webuye, tumekuwa wepesi wa kuongea, tumekuwa wepesi wa kushutumu, tumekuwa watu wa kulaumu na kulaumiwa, tumekuwa watu wa kutolewa uchi, tumekuwa watu wa kuongea matope. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe. Maana ungekuja mwaka jana na mwezi wa kwanza, hatutaingia kwa sababu wewe ni Mungu mtakatifu, Mungu mwenye rehema, Mungu umejaa huruma, mwepesi, si mwepesi wa hasira, unakaidi dhambi zetu, unatuonya. Baba, tutoe kwenye vikundi watu ambao wamekeuka, wamesahau mahali walitoka, wamesahau mahali walitoka, wanarudi wanashutumu, wanarudi wanaongea vibaya. Baba, tumesimama tunatubu, tusamehe ili hasira yake isiwake juu yetu. Endelea kutubu. Unajua Mungu si mtu, Mungu si rika yetu, Baba yetu ni tofauti. Kumbuka kosa la Kora, kumbuka kosa la Kora na Abiramu na Dathani. Mungu hakuwasamea. Sisi tunapiga kwa damu ya Yesu. Tuambie Yesu atusamehe. Bwana utusamehe, Bwana utusamehe, tuondolee magonjwa, ondolea magonjwa, tusamehe, tumekuasi. Umenena na sisi, umenena wewe, umenena dada fulani afanye kitu fulani.
Nenda uone, kapuzi. Ukamwambia enda aombe, kakataa. Ukamwambia enda fanya uinjilisti, kakataa. Ukamwambia simama na mtu fulani, ukakataa. Bwana akakwambia toa pesa fanya, ukakataa. Tubu, tubu, tusamehe, maana kama kanisa tumetoana uchi Webuye, kanisa tumetoana uchi Kenya nzima, kanisa tumeonyeshana vidole. Baba tusamehe. Tunaamuru adui atoke katikati yetu, huyu mwizi atoke katikati yetu, huyu mwizi anayetugonganisha, huyu mwizi anafanya nakosa upendo, huyu mwizi anafanya upendo unapoa, huyu mwizi anatumia mbinu, anaenda mbele za Mungu, anaambia Mungu, angalia hawa watu wanakuabudu, angalia hawa watu wanakusifu, ona vile wanaongea, ona vile wanaongea, ona vile wana vikundi, ona vile wanasengenya, ona vile wanapanga, ona vile wanasema. Baba tusamehe, Baba tusamehe, Baba tusamehe, katika jina la Yesu. Hasira yako isiwake juu yetu. Sema, e Mungu Baba, niondolee hasira yako, isije kwa biashara yangu, isije kwa kazi yangu, isikuja kwa mwili wangu, isikuja kwa boma langu, isije kwa watoto wangu. Nimetubu, nisamehe. Wacha nikuombe. Ninajua Mungu amekutuma, lakini wewe umekuwa mwoga.